Inakuwaje Mombasa? Kwa mara nyingine tena tutapatana Mombasa katika Billy Na. Tuko ndani ya Habana Barber and Spa. Leo hii katika Billy Na sina mwingine ila Asuu ama Ashu ndani ya Kovu. Sijui itwaje vizuri, lakini tutakuwa tueleza mengi tu sana. Kimo chake si hoja, lakini anapamba TV yako kila siku katika kipindi cha Kovu kwenye maisha pale ama Maisha Magic Plus. Anaitwa Gremo, mimi namjua kama Grace, lakini wewe unamjua kama Ashu ama ni Asuu?
Asuu.
Asuu. Mambo vipi lakini dada?
Mambo poa.
Uko fiti lakini?
Niko fresh.
Uko poa?
Niko bomba.
Nakubali yani. Mwanzo wa mavazi bwana, nakuvisha
Ah, najivalisha mwenyewe kwa nini?
mwenyewe tu.
Eh.
Napenda tu yani da. Vile tu nimeoa lakini sawa tu.
Asante. Wewe.
So wewe majina yako kamili kabisa unaitwa nani?
Mimi naitwa Grace. Grace Mlongo Robert.
Grace Mlongo. Mlongo ni Mrongo ama?
Hapana, si Mrongo. Ni jina tu kama vile wewe unaitwa nani? Billy Ochieng.
Mie.
Eh, basi ni kama hiyo ya Ochieng sasa.
Aha.
Ah.
Wewe umezaliwa mtaa gani hapo Mombasa?
Changamwe, area ya Magongo.
Na umri wako miaka mingapi?
25.
25, 25. So katika kukua kwako tunaona maumbile yako yako tofauti na maumbile ya watu wengine. Kulelewa kwako labda pengine ulikuwa na face changamoto gani?
Changamoto ni kawaida tu. Ile saa zingine unatembea, mtu anaanza kukwambia, sijui wanahitaji sijui short and sweet. Short and sweet, ama utapata hawa wanaume wengine wenye hawana adabu, au utakuta wewe nikikupata wewe. Yaani vitu kama hivyo, yaani so una feel like, lakini ndio hivyo. Lakini changamoto ziko nyingi, lakini sasa hata nishazoeana nazo.
Aha. So ulijipataje kwa Kovu?
Ni walipost kuwa kuna auditions siku fulani, mahali fulani. Na ndo hapo hiyo siku ilipofika nikarauka na nikaenda. Watu walikuwa wengi, walikuwa kama 2000 na wengi wao walikuwa ni wale wasanii wenye wanajulikana julikana, yani wale wenye wamehit kwa ma screen muda mrefu.
Watu 2000 na wakubwa wakubwa,
So ulikuwa ukifika unajipata, jamani, huyu yuko, huyu yuko, huyu yuko, mimi ni nani mwenye nitachukuliwa jamani? Alafu utapata yani wale maslay queens, maslay king. So jamani, sasa mimi nitachukuliwa vipi?
watu wamedunga.
Watu wamedunga. Yani acha tu. Lakini kama Mungu ameamua leo ni siku yako, I swear, Mungu atakuonyesha tu njia pale na utatoboa.
Sisi watu wengine tuwasikia ukienda audition naambiwa kwamba hebu lia, alafu naambiwa hebu cheka. Huo ni kweli hiyo?
Aya, ni ukweli. Utaambiwa hebu lia, jifanye kama umepigiwa simu hivi, umeambiwa mzazi wako amefariki. Sasa tunataka tuonyeshe kweli wewe umefiliwa na mzazi wako.
Hiyo emotion sasa. Sasa ule ambao ufanye nini?
Mimi nilikuwa nimeambiwa nifanye kama mfanyikazi mtundu hivi, kama namtaka bosi wangu.
Hebu tupe. Tupe hiyo, tupe hiyo. Tupe, mimi ni bosi wako sasa, nimekuajiri kazi.
Bili sasa nini bana?
Nataka kuona kama je walifanya poa kukuchukua ama walikupendelea tu.
Ai jamani, mbona unataka nifanye vituko?
Ulifanyaje? Fanya, maana nataka kuona. Ulifanyaje sasa kwa mfano?
Okay, nakumbuka niliingia, tulikuwa tumepangwa, tulikuwa tuko foleni ya watu wangapi? Role ilikuwa ni moja hiyo ya maid, na ilikuwa inatakana tu mtu mmoja achukuliwe. Lakini wenye tuliingia tuko kwa 50 na kila mtu yawania hiyo nafasi moja.
Hiyo nafasi moja, watu 50 ukawashinda wote. Ulifanya nini?
Nakwambia. Mimi nilikuwa sasa tumepangwa tu foleni, yuanza wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa mimi naangalia yule.
Hakuna.
Yule amefanya kidogo vizuri. Yule. Sasa yule mwenye nimeona amefanya vizuri kabisa, nikasema sasa itabidi niongeze zaidi niko yule.
Si utufanyie basi tuone.
Okay. Nakumbuka kulikuwa na kijiniza kama hichi hivi. So mabosi wako pale vile, Rashid na Lulu na wao wengine wengine. Nikaenda tu vizuri hapa nikajitambulisha. Unaweza kujitambulisha ni dakika 5 tu. Unaambiwa haya anza. Sasa nimeenda pale najifanya Mimi ni mfanyakazi lakini pia nina vitu zangu umbea umbea, kware hivyo. Sasa si bosi amekuja, nimemkaribisha hapo hivyo, nimempa juice.
Ehe. Ehe.
Sasa kufika pale sasa nataka kuchungulia TV sasa.
Ehe.
Mwanangu ni vile nitakuwa hivi.
Ah, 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 ah.
Niko kuchungulia TV huku.
Ah.
Tunatembea na shika. Sasa nacheka nini sasa?
Aya, keti.
Ameniambia nimuonyeshe ama.
Keti, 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 keti. Keti, keti, ngoja.
Lakini si umeniambia nikuonyeshe.
Hata kama mimi ni mtu nakupatia hiyo role. So,
Nilikuwa nimetoka na kwenda ma auditions wewe.
umeenda audition nyingi sana.
Ulikuwa yani unafika unapewa tu extra, unafika unapewa tu extra. Nakumbuka nilienda nyingine ya Raia TV. Yaani nilifanya poa mpaka nikamwambia huyo mwenyewe, nikamwambia jamani, wewe kwani hutaki kunichukua ama ni nini?
Kila siku extra tu extra tu.
Kila siku ukinipigia naambia nikifika, oh kuna kasini kadogo hapa hivi, kuna kasini mimi sitaki, mimi nataka kazi. Sasa ilipofika tu hiyo nikasema hapa sitaki kujua cha nini wala nini.
Wacha nifanye niwe crazy.
Mimi haya naiweka kando. Nitafanya vituko pale mpaka nichukuliwe.
Katika acting huwa kuna scenes fulani unafanya, yani scene kidogo tu ati ushalipwa. Ati weza ambao uchungule mali hivi ati walipwa. Hebu niambie scene kama hizo huwa mtu afanya nini?
Yaani ukweli, maanake si kuna kila season iko na episodes kadhaa, inategemea. So unaweza kuwa pia katika episode moja umetokezea tu wewe ni wa kuchungulia tu ama usonye tu uangalie tu mtu hivi
Basi wapigwa pesa zako.
basi. Na ndio hivyo kitu chenyewe.
Acting hapa Kenya na Mombasa inalipa ama ina changamoto tu, hailipi?
Okay. Changamoto ziko katika kila kazi lakini unajua. Lakini sasa kulipa, sanaa inalipa.
Inalipa vizuri tu sana.
Sanaa inalipa.
Pengine Grace, are you dating? Do you have a boyfriend? Na huyu boyfriend wako ako wapi? Anaitwa nani?
Sasa ni maisha yangu mengine. Mwanzo mambo kama hayo mimi bila usiniulize.
Are you dating? Do you have a person? Because you are beautiful. Do you have a person? Kuna mtu ambaye yani ni wako na wewe ni wake.
Bili mi sasa nikianza kusema hapo utaanza kuniuliza sijui anaitwa nani, sijui nini. Haya ni maisha yangu.
Sitakuuliza, na promise sitakuuliza anaitwa nani. Nataka kujua tu kwamba una mtu ama una mtu.
Yes, I'm dating.
Yupo. Na ni mtu wa maumbile gani labda, ama anafanya kazi ama ni mtu tu yuko hivi?
Tall, dark and handsome.
Anatembea na wewe mtaani, town, supermarket
Tena amenishikilia hivi.
na mnatembea pamoja. Haoni haya, huoni haya.
Sasa yani
Da. Do you feel competition toka kwa labda watu ambao wako maybe maumbile ya kawaida na wewe unadate mtu ambaye ni wa kawaida, haoni competition fulani labda, ama huoni haya?
competition gani? Mimi najiamini. Competition ya nini sasa?
Unajiamini na nini labda?
Ai, shit. Hata kitambo kitambo wanichague mimi, kwani wale warefu warefu wale warembo zaidi ya mimi hawakuwaona? Si aliwaona. Sana ananipenda mimi na mimi nampenda, sasa kwa nini?
Miaka mingapi hivi una date?
Miaka 3.
3 years. Na pengine mambo ya ngono ngono hivi, ushaifanya ngono?
Sijafanya.
Sasa una date mtu miaka 3, hakuna ngono mmefanya, hiyo ni dating ama ni kuchezeana?
Sasa Bili, sasa hata nikikwambia tushafana, wewe itakufaidisha na nini?
Tutakujua, maanake sasa sisi watu wa kawaida tumejua kwamba bwana tuweza keti, tuweza lala nini na nini.
Alafu ukishajua
Sasa shakumsima tusi, pengine labda mnatumia mbinu gani yani? Mnatumia mbinu gani pale katika kama mko chumbani, mnafanya mambo yenu mapya na raha, mnatumia mbinu gani? Sisi watu wa kawaida kuna venye tuweza toshana tukabusiana. Je, pengine ukubeba ukupakata ama vipi?
mimi vitu vingine mimi sitakujibu wewe. Vitu zingine usiniulize.
Tafadhali funguka.
Ah, sasa utaniuliza mambo kama hayo, kwani wewe unatumia mbinu gani wewe?
Funguka. Mimi sitotoshana nikisimama na yeye asimama twabusiana.
Ah. Ah, pale uoga hakuna mambo sijui wote hawatoshani wala ni mshenge mali kama pale mnatoshana nyote mko sawa.
Ehe. Wewe unasumbuliwa njiani kama mtu kukata kurushia mistari, kama unatembea wanakuambia nini labda?
Tena sana. Sasa hizo zote uongo wenye uoga wanaume wanatumia kutongoza mwanamke.
Ushai kuvunjwa moyo, yani kuwa broken heart yako na mwanaume?
Ilikuwaje? Na labda mlidate kwa muda gani?
Huyo mwenye alini hurt. Tulidate miaka 2.
2 years. Ulikuwa ushamkabidhi kila kitu. Ilikuwaje akakuvunja moyo? Alienda na mwingine, alikuacha hivi hivi, alikuacha na SMS ama? Tafadhali funguka, usiogope. Funguka.
Unajua ni vitu vingine vilipita.
Hutaki kufikiria.
Vitu vingine vilipita, mimi hata sitaki kuzikumbuka.
Kwa nini? Alikuvunja moyo sana.
Sitaki kukumbuka na pia sitaki kuzungumzia.
Kwa nini?
Okay, alinicheat tu.
Alikucheat na mtu. Ukiwa peke yako kwa bafu, huwa unafikiria nini?
Nikiwa peke yangu kwa bafu. Nikioga. Huwa nafikiria tu. Huwa nafikiria tu yani kuhusu tu maisha yangu. Yani natamani yani nisikie kama wale wasanii wakubwa wakubwa wale. Niende hata Nigeria, yani nisikuwe msanii wa huku peke yake, yani niko huko mbele mbele.
Yaani uwe mtu mkubwa hivi kwa mpigo. Pengine unapenda kupika, unapenda kula nje ama unapenda vipi?
Napenda kupika, sipendi kuosha vyombo.
Na ukiolewa hiyo ni lazima ufanye.
Sasa ndo ninapata mtihani sasa.
Ndoa lini?
Ndoa ikitokea nitakuita, utakuwa MC.
Lini? Miaka mingapi ijayo?
Tuombe Mungu. Si kila kitu ni kuomba Mungu.
Mambo na harakati zinakwenda vizuri.
Harakati zinakwenda vizuri. Inshallah huu mwaka utaisha.
Kwa mfano katika hii dunia, vitu ngapi vitano ambao huwezi ishi bila?
Vitu vitano ambavyo siwezi ishi bila. Siwezi ishi bila ila kula. Siwezi ishi bila. Siwezi ishi bila kufanya ngono. Hiyo ni ya pili.
Ya tatu.
Sasa unacheka mpaka nasahau sasa.
Ya tatu.
Ya tatu. Siwezi ishi bila. Nimesema siwezi ishi bila kula, siwezi ishi bila ngono, siwezi ishi bila maswali yako jamani.
Turudia katika hivyo vitu. Kwenye scene ya industry ya kuact huwa kuna wasanii wanaenda audition, wanaenda audition mpaka wanachoka. Alafu anatokea mtu anampatia bana, kuna audition, njoo kuna part ya kuact filamu hizi chafu chafu na nini. Pengine ushafikiria kuact vitu kama hizo ama ushakuwa approached kuact vitu kama hizo?
Sijawahi kuapproachiwa kufanya vitu kama hivyo, kwenda kushoot scenes kama hizo. Chafu chafu kivipi lakini?
Za ngono, filamu za ngono.
Hapana.
Kuna scenes za kubusiana, kuna scenes za kuhagiana, scenes za kama mapenzi mapenzi vile katika filamu. Pengine unaweza kuact scene kama hizo, kama ikiitisha kwamba inafaa vitu kama hizo vifanyike.
Kwanza napenda
Kwa kama unabusu mtu na umjui, si boyfriend wako.
Kama naruhusu mtu. Hiyo ni kazi wewe.
Sasa unafanyaje, una separate feelings vipi na kazi? Kwa sababu ni busu linabusiana lile, mdomo wenu inashikana, ni kuhagiana mnahagiana.
Pale hakuna cha feelings. Pale hakuna sijui hisia zitakuja sijui nini. Pale nyinyi nyote mmeweka akili yenu pale mko kazini.
Alafu mnabusu mpaka chemistry inatoka.
Kabisa kabisa, tena mko ndani ya character kabisa.
Haileti changamoto na wale wapenzi wenu, mabibi zenu, mabwana zenu.
Sasa inategemea yani kitambo yani mkubaliane, yani kitambo yani akubali yani mdate. Ni lazima awe amekubaliana na hii kazi. Hii kazi si rahisi. So ni akwe hana wivu, hata akaona nini yeye ajue pale ni kazini. Na uaminifu tu. Awe anakuamini na wewe unamwamini basi. Hizi vitu zingine zingine hizi.
Katika industry ya kuact huwa mnaenda mnaweza kwa mahali pamoja kama wiki nzima, mnafanya shooting usiku na mchana, mnaenda mnalala kule katika yale maeneo. Pengine pale si kuna changamoto nyingi sana za kujamiana pale mkiwa pamoja na kuanza kudate wasanii wenyewe kwa wenyewe.
Inategemea na wasanii wenyewe. Mtu kama anajua ni kitu gani chenye amekifuata pale, basi hawezi kufanya vitu kama hivyo. Lakini kama wewe umeenda tu, haujui ni nini chenye kimekupeleka pale, basi utajikuta katika hiyo hali, utakuta huyu akikuapproach ushakubali. Na ukishakubali basi hivyo ndo utakuwa unazungushwa round.
Katika filamu zako nyingi una kama mbea sana. Mbea kweli yani. Pengine labda maisha ya kawaida wewe pia mbea hivyo.
Hapana, Billy ile ni kazi.
Watu ambao kwamba mtu akiwa kazi fulani role fulani unamaanisha yeye pia katika maisha ya kawaida huwa yuko vile.
Hapana, ile ni kazi.
Wewe si mbea kabisa. Wewe ni mtu aina gani katika maisha ya kawaida?
Mimi ni mtu mwingine mpole. Sipendi kukosea mtu, lakini mtu akinikosea ataniona nuksi.
Wewe ulia?
Mimi hulia sana.
Nini kufanya ulie?
Nikiumizwa.
Moyo. Ukiwa chumbani?
Nikiwa chumbani kivipi?
Ukiwa chumbani na mpenzi wako, mkiwa mnafanya mambo yenu.
Unamaanisha? Oh, asi sasa ndo nilie? Sasa nalizwa na nini? Labda nilie utamu.
Kwa hivyo utamu ukinoga pia walia, ukiumizwa walia.
Ama nikiumizwa nalia, utamu ukizidi pia inabidi unalia. Lakini Billy wewe, mbona maswali kama haya yamezidi ndugu yangu? Wewe una nini lakini wewe?
Wasanii wengi wakati wa birthday yao ama anniversary yao wanaenda kutembelea children home na kufanya mambo fulani fulani. Pengine wewe wewe unafanya occasion gani ambazo za kusaidia jamii?
Huwa sipendi kujionyesha eti sijui niende nikapige mapicha, nisaidie watu, yani kila niweke mitandaoni kila mtu tu aone, oh leo huyu ameenda kusaidia mayatima, sijui ameenda kuaga, sipendi. So ninaenda mimi mwenyewe kivangu tu, mimi si eti naambia watu, mimi tu mwenyewe najipeleka, nasaidia na natoka.
Bila kuchukua picha.
Siwezi.
Pengine venye wewe maumbile yako, ushai kujichukia na kuuliza Mungu kwa nini umeniumba hivi? Ama ishafika time ambapo una feel vibaya sana kwamba mbona niko hivi?
Kumbe mimi najiona mzuri, wewe unajua?
Unajipenda jinsi ulivyo. Hauoni haya kupita mbele za watu. Favorite yako huwa ni madera ama nini? Au ni favorite yako nguo zako, fashion yako, wardrobe yako imejaa nguo aina gani?
Kusema ukweli imejaa nguo tu kama hizi.
Na huoni haya kutembea hivi?
Sasa yani.
Uko na watoto? Una mikakati ya kupata watoto ama una hope ya kupata watoto baadaye? Kama wangapi hivi utazaa?
Wawili.
Wawili.
Wawili ama watatu.
Mvulana msichana ama
Yule yoyote Mwenyezi Mungu atanijalia.
celeb ambaye unampenda East Africa, ambaye unapenda huyu mazee, yani nikimpata nitampata chochote anachotaka, ni celeb gani?
Lulu.
Lulu. Lulu
Elizabeth Michael Lulu.
wa kiume namaanisha.
Oh, wa kiume.
Ambao unatamani tu kuwa naye ama kufanya kazi naye.
Oh. Gabo.
Gabo. Gabo ni wapi huyo?
TZ.
Wampendea nini?
Nampenda vile venye anaigiza vizuri sana. Huwa anafunga kazi. Yaani huwa natamani tu siku moja nikae tu na yeye kama vile tumekaa mimi na wewe hivi. Alafu tuchape kazi yani. Natamani.
Utaua mbaya.
Nitaua.
Plan zako miaka 5 inakuja ni gani?
Plan zangu miaka 5 inayokuja natamani nikuwe na nyumba yangu nzuri. Nikuwe na mtoto mzuri. Nikuwe na maisha mazuri.
Hiyo ndio plan. Na umeweka mikakati towards that.
Na nikuwe msanii ambaye sasa msanii tajika, yaani nikuwe star. Saizi hata mimi bado sijakuwa star. Saizi ndo niko kwa Kovu. Miaka 5 ijayo labda Kovu itakuwa imeisha. Yaani naomba Mwenyezi Mungu nikuwe kwa project nyingine kubwa zaidi ya Kovu. Inshallah, lakini naomba.
Amina. Wewe Mkristo Muislamu?
Sasa hapo kuna tendawili, maana sasa nikamwambia mimi Muislamu tuanze mbona nifai, lakini
Wewe Mkristo Muislamu? Maanake mara nyingi nakuona umejitanda, sometimes nakuona uko hivi, so hatujaelewa wewe Mkristo ama Muislamu?
mimi ni Muislamu.
Wewe Muislamu.
Kwa hivyo una swali kama kawaida, unafunga nini na nini?
Naswali kama kawaida, nafunga.
Na tujaona ukichukua role za kidini dini katika zile sinema ambazo tunakuona nazo.
Labda sijai kubahatika. Lakini pia naomba ikuje itokee.
Katika wasanii ukiambiwa uchague, tuko na Susumila hapa hivi na tuko na Chikuzee. Ambao uchague mmoja ambao ufungiwe naye kwa room, utachagua nani na kwa nini? Susumila na Chikuzee, chagua mmoja ufungiwe naye kwa room, utachagua nani?
Chukuzeni mfupi kama mimi.
Utachagua nani?
Susumila.
Susumila. Kwa nini? Susumila mrefu kuliko, alafu ana tumbo.
Susumila ni mrefu. Lakini si afadhali ni mrefu sasa Chikuzee yeye mfupi mimi mfupi, sasa itakuwaje sasa yeye?
Lakini mfupi ndo aliyegundua ngazi kuchukua vilivyo juu.
Ah. Mimi mwanzo napenda wanaume warefu.
Wapenda wanaume warefu. Kwa hivyo Susu any day anytime.
Ah. Sijasema hivyo wewe unataka Ruth aanze kunitafuta wewe.
Kuna msanii mdogo anachipuka sasa hivi, huwa anakutizama, anataka awe mahali umefika hivi, wewe mwenyewe unasema hujafika, unaweza kumshauri vipi msanii kama huyo?
Mimi naweza kumshauri mwanzo kama yani anatamani sana aombe. Asichoke kuomba, aombe. Alafu yani asichoke kwenda kwa auditions. Akisikia auditions kwa mahali fulani, yani yeye akuwe mstari wa kwanza kabisa kufika pale mahali. Na ajitahidi sana. Yani asi give up hivyo.
Kuna time ulikuwa na date radio presenter na ikaleta shida sana katika familia ya radio presenter, ikawa ni shida kubwa sana na wife wake na wewe mwenyewe. Huyu radio presenter unamfahamu bila shaka, ni kweli ulikuwa unamdate? Sitaki kumtaja kwa sababu za kiusalama. Ni kweli ulikuwa una date radio presenter? Ulikuwa unamdate au la?
Sasa tena mimi kwako simdate.
Mbona unajibu kinyonge nyonge hivyo? Ulikuwa unamdate ama umdate?
Tulikuwa tunajaribu kudate.
So mulidate.
Hatukudate.
Sikuelewi, ulikuwa una date radio presenter au la?
Bili. Ya, nilimdate kwa muda mfupi.
Kama muda gani? Mwaka, miezi, siku?
Nilimdate kwa miezi, ilifika mwaka kweli.
Miezi. Na muli exchange kila kitu? Was it an intimate relationship ama tu ilikuwa tu uhusiano wa juu juu?
Kwa juu juu tu.
Uhusiano wa juu juu tu hivi. Imekuwa Billy na imekuwa na Grace hapa hivi. Amejaribu kufunguka, sometimes amekataa, sometimes amekubali, lakini ukiwa na Mombasa vitu kama hizo vitarajie. Yaani anasema kwamba bwana, vitu vitano hizi shinavu, anataja viwili tu, chakula na ngono. Mwenyewe unaje bosi wangu? Da. Ndani ya Billy na kwenye Mombasa County 001, ndani ya Bana Barber and Spa, wanasema kwamba shave time and be elegant. Au vipi? Wanapatikana Moi Avenue hapa hivi, kuna branch pale Nyali ambao unaweza pata kunyolewa vizuri, kufanywa massage vizuri, kama ni kucha taka zitengenezwe, zitengenezwe vizuri sana. Shukrani za dhati kwa Bana Barber and Spa. Till next time kwenye Billy Na kwa mpigo tena zaidi.